Very soon there is a reshuffle. Reshuffle. Reshuffle inafanywa. Oparanya. Oparanya. Mheshimiwa Oparanya anaenda kusimama urais. Sio watu wa Western mnajua kuna chama inaendelea kutengenezwa. Hiyo ni maneno ya Mheshimiwa Rais wetu ambaye ni Ruto amepanga kugawanya kura za Western. Mjue hiyo. Oparanya very soon reshuffle. Oparanya hatakuwa hapo. Atakuwa anatafuta kura za urais. On top of that, Mheshimiwa Joe pia chama inaendelea kuundwa. Anatafuta urais. Ni kugawanya kura za kila mahali. Wameona Mheshimiwa Rais ameona hiyo, wakienda wawili atashindwa. Sasa ndiye anatafuta hiyo, msichukue, sinilete mimi sijaongea.
Hiyo naenda kuisema.
Kuna ile kitu tena nataka kurudi, kuna kitu tena nataka kuongea. Fari Jumanne hii wiki imeisha, kulikuweko masisi pale Kimilili. Mheshimiwa Didmus Barasa governor alisimama na kupigwa masirao baada ya kuongea two term, akaambiwa aongee one term na akasimamishwa hapo hapo, akaimba one term. Sinaendelea kuongea kweli? Anaitwa Didmus Barasa. Sinaendelea kuongea.
Anatafuta ugavana. Talanya.
Haya, nataka kuuliza Mheshimiwa Alfayo, nirudi maneno ya sekta ya matatu. Mimi ni mtu wa matatu, lazima tumuulize yeye anadili maneno ya udokta. Transport sector sio madaktari. Madaktari wanagoma, kama ni Kisii wanagoma Kisii. Maneno ya transport sector ni Kenya mzima. Kuna kitu aliongea nani Kiasa, mjadala wetu Kiasa, akasema eti ni walikuwa wanagoma Nairobi tu. Pale Eldoret barabara ikavunjwa, ikarimwa kwa barabara pale Eldoret Nairobi. Nakuru mtu mmoja alikufa wakiandamana ni Nairobi. Mr. Alfayo, kuna kitu hujui. Wakati Rais Uhuru Kenyatta 2000, ili wakati alikuwa rais, mafuta, kuna wakati mafuta ilikuwa 141 akaongeza shilingi 6.
Mimi niko hapa bwana. Naenda wapi?
Mheshimiwa Rais wetu Ruto akasema hiyo mafuta ya mafuta iko na cartels.
Pale ndio wazee
Wakati aliongeza shilingi 6, Mheshimiwa Rais Ruto akaanza kung'ang'ana nayo na shilingi 6.
mambo namna hii lazima tuchinje pale.
Sasa nataka kuuliza Alfayo, saa hii mafuta iko ngapi? Iko tu 232. Wale cartels wa Uhuru saa hii ndio wako kwa Ruto wanaongeza hiyo mafuta. Mafuta wakati wa Uhuru iliongeza shilingi 6. Si ni kweli? Ilikuwa 141, ikakuwa 147. Saa hii iko 230, 232. Hiyo cartels walikuwa wanasema wa Uhuru ndio wako kwa Uhuru Ruto saa hii wanaongeza mafuta. Mr. Alfayo, dili maneno ya udokta, wachana maneno matatu sekta. Kuna vitu vingine Alfayo hujui, na kuna ile kitu niliwaambia. Kuna ile commandment Alfayo hajasoma. Kitu hakuna ni uongo sana na shilingi 10. Kuna kitu hajasoma sana, akiulizwa kitu anashindwa kujieleza. Kazi yake ni tuta, tuta, tuta. Mnakusaidia nini? Na kuja na acha wewe mwenyewe. Maneno ya transport sector hujui. Mimi ningekuwa wewe, ningedili maneno ya magonjwa. Hawa watu wamegojeka, niachane maneno ya transport sector. Mheshimiwa Ruto, kitu tunaomba tu peke yake.
Ni daktari mwenzako.
Kitu mimi naomba tu peke yake.
Dr. Ruto.
Amekaa na wale wa wetu wa matatu, amewapea mrungura yao, wamemalizana nayo, lakini hawajamalizana na wananchi, si ni kweli?
Tetea
Hawajamalizana na wananchi. Kwa hivyo Alfayo, mimi naomba tu Mheshimiwa Alfayo, ukiongea tuta, angalia mahali unaongea. Kuna masisi ko ilikuwa leo ama lini? Juzi yule mwanamke Alfayo, tafadhali angalia mahali, angalia ground, sikiza ground kwanza.
Sense of area. Sense of area. Sense of area.
Hatutaki mambo mingi kuongea. Point ya mwisho, Mheshimiwa Rais wetu Ruto, hatujakataa ni rais wetu, lakini kitu sisi tunaomba watu wa matatu sekta, tafadhali angesimama kwa press conference atangaze mafuta, tumeongea hii na hii na hii na hii, lakini maneno ya mrungura wachana nayo, wala hawezi kutusaidia.
Four thousand. One term. Kama one term. Mimi niko mjini iko ground. Na kwa ground nasoma ground. Eh,
Kwa hivyo sina mambo mengi ya kuongea, lakini tuongee hivi, hata Mudavadi, hata nani asimame Oparanya, hata Chua asimame, haja yetu ni one term, hakuna hatuna ajenda ingine.
sema area yake. Siogope.